Karibu Aaron Harris Secondary School, shule inayozingatia nidhamu, taaluma na maadili mema kwa wanafunzi.
Sote hapa tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais jana alipata fursa ya kulihutubia taifa juu ya mambo ya msingi ambayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka 2024 na matarajio mapya ya mwaka 2025. Nitumie nafasi hii kwanza na mimi niwashukuru sana viongozi na watendaji wenzangu serikalini katika mkoa huu kwa namna ambavyo tunashirikiana kuhakikisha kwamba dhamira, dira na mwelekeo wa Mheshimiwa Rais tunafikisha kwa wananchi kwa haraka. Lakini niwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kuendelea kuiunga mkono serikali yetu. Maana bila viongozi wa dini, manake maadili yetu kama taifa huenda tukafika mahala kama taifa likazidiwa. Hatuwezi kuwa na polisi kila mahala na hatuwezi kuwa na magereza kila mahala. Kwa hiyo kupitia viongozi wa dini wa Tanzania ambao wanakengeuka, huwa viongozi wetu wa dini wanatusaidia kuwarudisha kwenye misingi inayotakiwa. Na kwa kuona hilo, Mheshimiwa Rais akaona kwa mara nyingine, maana sio mara yake ya kwanza katika mkoa wetu, akaona aguswe aje awashike mkono watoto wetu wazuri, angalau wanaposherehekea watoto wengine katika sikukuu ya mwaka mpya, na hawa wasijione kama hawana wazazi. Kwa hiyo watoto wetu hawa wana wazazi, tena wazazi wenu ni pamoja na Mheshimiwa Rais, ni mama yenu. Na ndio maana akasema nina watoto moyo wa huruma na watoto Neema House. Kwa hiyo watoto mimi nitakapokuwa na kunywa soda nyumbani kwangu, siwezi kwenda kila mahara, niwatumie wachinje mbuzi, wapike wali, wanywe soda, mkishiba mnapika na mandazi. Si ndio hivyo? Si mnapika na nyinyi wenyewe? Wao mnapika. Mnapika, najua.
Leo mmekula nini?
Mandazi. Mandazi. Kwa hiyo nawapongezeni sana. Hata mimi nilipokuwa na umri kama wa kwenu nilikuwa najipikilisha ugali hivi, nasonga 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 mpaka nimefika hapa. Kwa hiyo kila mnachoelekezwa na sister hapa, anawaelekeza muweze kuwa taifa zuri, muweze kuwa watoto wema, lakini mje mshiriki kwenye taifa letu. Mheshimiwa Rais imempendeza, ametoa vifaa ambavyo vimetajwa hapa. Tuna mchele kilo 100, tuna sukari kilo 40, tuna unga wa ngano kilo 50, tuna mbuzi wawili na kule kuna mbuzi wawili, lakini vile vile viko vingi, soda, juisi, vyote viko vimeletwa hapa kwenye kituo chetu. Kwa hiyo sister, kwa kweli tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi makubwa alionayo. Na mimi nitatafuta siku moja, nitaandaa siku ya kwangu, tutakuja nile na watoto.
Karibu sana.
Nataka kula nini siku hiyo nikija? Vyote vyote. Chagueni. Eh? Nini? Kuku. Ah, basi kuku. Ah, tapika kuku siku hiyo, tapika pilau, tambi na nini tena? Chipsi mayai eh? Na soda Fanta. Kwa hiyo tutakuja tufanye hivi. Nachotaka tu kuwasihi muamini kwamba tunaye rais anawapenda Watanzania. Hawabagui kwa misingi ya dini wala rangi wala maeneo wanakotokea. Na ndio maana kutokea huko leo aliko ameamkia Zanzibar, lakini ameshiriki na sisi wapi? Hapa Geita kwenye moyo wa huruma. Kwa hiyo sisi kama serikali tutaendelea kuwapa kila aina ya support na tufikishie shukrani zetu za dhati kwa Baba Askofu Flavian Matindi kwa namna ambavyo ameendelea kuwa mtu mwema kwetu kama serikali, lakini kwa namna ambavyo anatupa ushirikiano. Sister Maria ametueleza kwamba kituo chetu hiki ni kituo cha wanadamu na ni kituo ambacho sifa ya mwanadamu mojawapo ni pamoja na kukumbana na changamoto zikiwepo changamoto za kiafya. Sasa kumekuwa na utamaduni na utaratibu hapa watoto wetu hawa kuwakatia bima za afya, na tunakushukuru sana sister kwa sababu inakupunguzia mzigo, lakini vile vile inawasaidia watoto wetu kupata matibabu ya uhakika. Na changamoto uliyoisema tumeichukua, tutaenda kuifanyia kazi, lakini na mimi nitakusaidia kuwalipia watoto.
Asante.
Watoto 144. Nitatafuta hela Kwa hiyo bima ambayo itakuwa imeweka utaratibu, watoto wote nitawalipia.
Kazi hii ya malezi imekuwa ikiungwa mkono na GGM ambayo imebeba 80% ya mahitaji yote ya kituo. Pia tunashukuru serikali kupitia wewe mkuu wa mkoa, waumini wa madhehebu mbalimbali kwa kuonyesha ukarimu wa kuleta mahitaji mbalimbali ya watoto. Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa karibu na kituo. Kituo kimewalea watoto 216 hadi sasa, me wakiwa ni 106 na ke 110. Watoto 37 wamehitimu masomo ya vyuo katika ngazi ya vyuo vikuu, vyuo vya kati, ufundi stadi. Watoto wengine tayari wamechukuliwa na walezi wao baada ya familia zao au jamaa uchumi kuimarika. Watoto wana hali nzuri kiafya licha ya changamoto ndogo ndogo za kiafya zinazojitokeza.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia. Si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa. Na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.